Wa Mungu akamuumba mwanamume na mwanamke, akawaumba. Mungu akawabariki, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka uangalie hapo, anasema Mungu akafanya mtu kwa sura yake, anasema na tufanye mtu kwa sura ya kwetu na kwa mfano wa kwetu ili akatawale. Kwa lugha, kinachotawala ni ile sura, hakitawali ni kile ulicho nacho wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana kusema na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu ili akatawale. Maanake ile sura ya Mungu ina nguvu ya kiutawala. Sura ya Mungu ina nguvu ya ili mtu huyo awe na mamlaka, anategemea sura. Bwana Yesu asifiwe. Sura ulio nayo ndio yenye nguvu ya kutawala. Sura ulio nayo ndio yenye nguvu ya kumiliki. Sura ulio nayo ndio ina uwezo wa kupatia nafasi. Haupati nafasi nje ya sura. Na ndio maana Mungu anaposema na tufanye mtu kwa sura ya kwetu na kwa mfano wa kwetu, ili neno ili, kuna kitu anataka kitokee. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu anataka kifanyike. Kuna kitu anataka kitendeke. Na ndio maana anaposema kwa sura yetu na kwa mfano wa kwetu ili akatawale. Alafu ameorodhesha, anasema wakatawale vyote. Sura ya Mungu ina mamlaka ya kutawala vyote. Mungu hakutuumba katika sura ambayo inatawaliwa na HIV. Hakutuumba katika sura ambayo inatawaliwa na kansa. Hakutuumba katika sura ambayo inatawaliwa na simba. Hakutuumba katika sura ambayo inatawaliwa na uchawi. Hii sura tuliyopewa ina mamlaka ya kutawala vyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu amekuumba katika sura yenye uwezo wa kutawala. Ndani yako kuna nguvu ya utawala. Ndani yako kuna nguvu ya umiliki. Hiyo sura na uso ulio nao una nguvu ndani yake ya kiutawala. Na ndio maana macho yako haya, unapokuwa umekaa katika nafasi ya Mungu, mchawi hawezi kukutazama mara tatu, pepo haliwezi kukutazama mara mbili mbili, majini hawezi kukutazama. Kwa nini? Na ndio maana ukikutana na mwenye mapepo utakuta anafumba macho. Hafumbi macho kwa sababu ya wewe upako ulio nao, bali kwa sababu ya ile sura. Ile sura inatawala vyote, inatawala majini, inatawala uchawi, inatawala uganga, inatawala kila chenye akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kila kiendacho juu ya nchi. Kumbe nyoka na mtawala, mashetani na watawala, simba na watawala. Kwa hiyo hakuna kilichopewa nafasi kwenye sura niliyopewa. Bwana Yesu asifiwe. Sura ambayo Mungu amekuumba nayo yenyewe inatawala vyote, haijabakiza chochote. Kwa hiyo nikiwa darasani, masomo yangu yanatawaliwa na sura. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana mwalimu anapofundisha anakuambia soma kitabu sura ya ngapi? Soma sijui sura ya ngapi? Kuna nini? Ile ni sura ambayo itaonyesha uhalisia wa kitu ulicho nacho. Ile ni sura ambayo ina nguvu ya kuonyesha ulicho nacho. Ile ni sura ambayo ina nguvu ya kukufikisha unapotakiwa kufika. Mungu amekuumba kwa sura yenye uwezo wa kukufikisha unapotakiwa kufika. Mungu amekuumba kwa sura yenye uwezo wa kutawala unapotakiwa kutawala. Mungu amekuumba kwa sura yenye uwezo wa kumiliki unapotakiwa kumiliki. Bwana akurejeshee kwa jina la Yesu. Bwana akurejeshee kwa jina la Yesu. Sura yako irejee kwa jina la Yesu. Kwa sababu sura ya kwako isiporejea, kuna mahali utashushwa. Si kwa sababu unatakiwa kushushwa, kwa sababu mtu amekuangalia sura yako akagundua, sura huyu ni mtani. Akaangalia akasema, sura hii ni ya marehemu. Akaangalia akasema, sura huyu ni ya tapeli. Akaangalia, kuna wengine wamebandikwa sura za matapeli. Kuna wengine wamebandikwa sura za makahaba. Kuna wengine wamebandikwa sura za majambazi. Kwa hiyo umebandikwa sura ambayo sio ya kwako. Ukishabandikwa sura ambayo sio ya kwako, ndipo zinaanza kutokea dharau, ndipo inaanza kutokea aibu. Sema leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Sema leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Ninakataa, ninakataa ile sura ya kudharauliwa, ile sura Ya kukataliwa ninaikataa, ninaikataa, ninaikataa kwa jina la Yesu. Sikia shetani, nairudia sura yangu, nairudia sura yangu niliyoumbwa nayo, niliyoumbwa nayo, niliyoumbwa nayo, naitaka sasa, naitaka sasa, naitaka sasa kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Kwa sura ambayo Mungu ametuumba nayo ni sura yenye nguvu ya kiutawala ndani, ambayo ndani yake imewekewa kuvitawala vyote: ndege, samaki, baharini na kila kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo simba, tembo, haijalishi na ukubwa wa kiwango gani, haijalishi na mwili mkubwa kwa kiwango gani. Kwa hiyo Mungu alipotuumba sisi hakutuweka ili tutawaliwe, alituumba ili tutawale vyote. Hakuna kilichobakizwa. Iwe ni uchumi tunabidi tuutawale, iwe ni ardhi inabidi tuitawale, iwe ni mti inabidi tuutawale. Na ndio maana amezungumza kwa habari ya miche na mboga mboga na majani. Kwa nini amezungumza? Kwa sababu wachawi wanaweza kutumia majani kufanya uchawi, wanaweza kutumia miti kufanya uchawi, wanaweza kutumia hiki kufanya uganga. Hivyo wanavitumia vitu ambavyo tumepewa kutawala kwa sura ya Bwana. Hii sura ya Mungu inaporejea, mchawi akitumia anatumia ninachokitawala, mchawi akiroga anatumia ninavyovitawala, akitumia mizizi anatumia mizizi ninayoitawala. Bwana yeye anabaki chini kama ilivyo mizizi chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yako kanisa ni kusimama sawa sawa. Hiyo sura ambayo Mungu amekupatia ni ya kiutawala, ni ya kiutawala. Na ndio maana hiyo sura ndio inaweza kuingiza kwenye ndoa. Hiyo sura inaweza ikakutenga na ndoa yako. Hiyo sura inaweza ikakuingiza ofisini. Na ndio maana kuna wengine nimekwambia wameajiriwa kwa sababu ya zile sura walizonazo. Kuna wengine wameajiriwa hivyo kwa sababu ya sura walizonazo. Kama uelewi, kaangalie kwenye makampuni. Wanaweza kumtafuta mtu, wanamweka kuwa ndio urembo wa kampuni au ndio sura ya kampuni. Kwa hiyo kwenye product zao nyingi wanaweka sura ya huyo mtu. Kwa nini? Kwa sababu anakuwa urembo wa kampuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyo mtu ndo anakuwa biashara yao. Wanafanikiwa kupitia sura ya huyo mtu. Wanaendelea kupitia sura ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana lazima uweze kuwa makini sana. Kama uelewi, nenda kaangalia kwenye mabaa. Kwenye mabaa mabamedi wanaowekwa hawaweki wakiwa na afya imtage. Wanaweka wakiwa na afya yenyewe inayokubalika, wana sura yenyewe inayokubalika, na ndio maana wanajibandika, wapo tayari kujipodoa, wapo tayari kujitengeneza, wanatafuta sura inayotawala wanaume. Akifika hapo na usafiri wake, hata kama ana elimu, lakini akiangalia ile sura inaitawala elimu yake, inaiweka chini, alafu yeye anakaa juu. Akija pale na usafiri wake, sio na pesa zake, zile pesa zinakaa chini, yeye anakaa juu. Anajikuta anaanza kuzitoa zile pesa, anampatia huyu kahaba, inawezekana hata darasa la kwanza hajaenda, anampatia huyu kahaba, inawezekana kabisa ametoka kwenye kibanda cha nyasi kule kwao, lakini kinachomfanya huyu mtu hawezi kuwa chini ya huyu kahaba. Hata akisema nataka usafiri amnunulie, hata akisema nataka kiatu amnunulie, hata akisema nataka simu nzuri, hata mamake kule kijijini hakuwahi kumnunulia simu nzuri, lakini huyu atamnunulia. Ile sura ndio inayomteka, ile sura ndio inayomkamata, ile sura ndio inamweka chini, haijalishi yukoje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sura ni nguvu inayotawala. Sura ni nguvu inayoweza kumiliki. Aliye na Mungu, aliye na Mungu au asiye na Mungu anaweza kutawaliwa kwa sura, kwa sababu Mungu anatawala kwa sura yake. Na ndio maana Gideon akasema, ole wangu kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso nitakufa. Aliogopa kwa sababu ile sura inatawala, ile sura inatisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kanisa ndivyo ambavyo Mungu ametufanya, ndivyo ambavyo Mungu ametufanya. Okay. Kuna siku moja nilikuwa Ilula. Kuna mtu mmoja akanambia, baba, huyu alikuwa na tabia za kikao. Akanambia, baba, unajua nimeota ninaishi na wewe. Wewe ndio mume wangu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio mume wangu. Wewe ndio mume wangu. Nikageuka nikamtazama. Nilipomtazama nikaona anaangalia chini. Nikamwambia, inua uso wako. Niliposema inua uso wako, nikamwambia nikazie macho. Aliponikazia macho yalilipuka mapepo kule. Viti vyote humo ndani vilikuwa vya kwake. Nini? Ni zile roho ambazo zilikuwa zinamuendesha. Ni zile roho ambazo zilikuwa zinamuendesha.
Lakini hausingeweza kukaa mahali ambapo nipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine sura yako ukikaa na Mungu, ndio maana sura huwa inabadilika. Uso wako huwa hauwi wa kawaida, au macho yako huwa hayawi ya kawaida. Unapokaa na Mungu, macho yako hayawi ya kawaida, unakuwa mtu mwingine kabisa. Uso wako unakuwa wa mtu mwingine kabisa. Anatokea yeye aliyekuumba, mwenye hiyo sura. Hiyo sura ni yeye Bwana, na ndio maana sura yako ni ya kwake, ya kwako ni ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uhakikishe unaenda mbele za Mungu kwa ajili ya sura, sura inayotawala. Ukiwa na sura ambayo haitawali, utakuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa maskini, biashara yako yenyewe hutaitawala, itakutawala. Biashara yako, kazi yako hutaitawala, itakutawala. Na ndio maana utakuta inakuendesha, na ndio maana utakuta inakupelekesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaweza ukawa haupo ofisini, wale waliopo ofisini hawaoni utofauti wowote. Lazima kuwa na utofauti unapokuwepo wewe, hiyo sura ya kiutawala inakuwepo kwenye hilo eneo. Maana yake ukiwepo wewe kuna vitu vinaenda sawa, ukiwa haupo wewe kuna vitu haviendi sawa. Na ndio maana kila muda utakuwa unahitajika kuwepo kwenye hiyo nafasi. Watakuwa wanakuhitaji, hawakuhitaji kwa sababu unafanya vizuri, kwa sababu unayo sura yenye heshima, unayo sura yenye nguvu, unayo sura inayotawala, inayomiliki. Na ndio maana nasema wakatawale vyote. Hatutawali kwa sababu ni wanadamu, tunatawala kwa sababu tuna sura ya Mungu na tuna mfano wa Mungu. Bwana akurudishie sura yako katika jina la Yesu. Sura yako irejee kwa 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 jina la Yesu. Amen. Tunakwenda kumaliza hivyo, nilikuwa naweka msingi tu kwa maombi tunayokwenda kuendelea nayo, kwa sababu kuna watu wanapoingia hapa ndani tunataka wawe wanafunguliwa. Wanapokutana na wewe wanakutana na kitu cha Mungu. Wanapokutana na wewe wanakutana na uso wa Mungu unaotawala. Kwa hiyo uso wowote anaoingia nao, haijalishi ni wa kimaskini, haijalishi ni uso wa magonjwa, haijalishi ni uso wa laana, haijalishi ni uso wa mnyama, haijalishi ni uso wa simba, haijalishi ni uso wa paka, haijalishi wamvalisha uso wa nini, ile sura mbaya waliomvalisha wakikutana na wewe iondoke. Ile sura yako iwe na uwezo wa kuzitawala sura nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Shika sadaka yako, simama. Nataka tuende kwenye maombi. Nataka tuende kwenye maombi. Kumbuka Mungu ametufanya kwa sura yake na kwa mfano wa kwake. Kwa hiyo chochote tunachokifanya kinatakiwa kiwe katika yeye. Chochote tunachokiishi kinatakiwa kiwe katika yeye. Chochote tunachokitenda kinatakiwa kiwe katika yeye. Na ndio maana hatutalogwa kwa mende, kwa panya, kwa mbwa, kwa roho ya aina yoyote inayovaa sura ya simba, inayovaa sura ya paka, inayovaa sura ya nyoka, inayovaa, hakuna roho yoyote inayoweza kutudhuru, kwa sababu sura tuliyopewa sisi inatawala vyote. Ndio maana hakuna mchawi atakaye kutumia nyoka akakung'ata, hakuna mchawi atakaye kutumia nge akakung'ata, hakuna mchawi atakaye kutumia chochote popote ulipo. Popote ulipo unaponisikia, hakuna mchawi atakayetumia chochote, haijalishi ni mizizi, haijalishi ni ardhi. Akitumia ardhi umepewa kuitawala, akitumia hewa umepewa kuitawala. Anaposema akatawale vyote, hata hewa hii umepewa wewe kuitawala, hewa hii umepewa wewe kuitawala. Na kama umepewa kuitawala, maana yake haina nguvu juu yako, haina uwezo juu yako. Ile sura ambayo Mungu alikupatia, ikiwa ilipotea, Bwana akurudishie kwa jina la Yesu. Ikiwa iliondolewa, Bwana akurudishie kwa jina la Yesu. Bwana akurejeshee sura yako kwa jina la Yesu. Bwana akurejeshee sura yako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Amen. Sadaka yako. Wa kuabudu, maana ndiwe Bwana. Twakuabudu, maana ndiwe Bwana. Baba, twakuabudu, maana ndiwe Bwana. Tukuitapo Bwana unashuka. Baba, twakuabudu.